Nisikilize kwa makini, sawa? Sasa hivi sina muda na wewe. Achana na mimi, tafuta maisha mengine ya kufanya, Angel.
Jeff, lakini kipi ambacho nimekifanya hadi ufikie maamuzi hayo, Jeff? Kumbuka mimi nakupenda, Jeff.
Sikilize kwa makini kabisa. Kwa kawaida yangu mimi huwaga ni dakika 90 tu mchezo. Nikimaliza na dakika 90, sinanga tamaa ya kurudia tena. Yaani sahau kuhusu marudio yangu mimi na wewe. Sawa? Sasa hivi nachokiwaza ni kutafuta mechi nyingine mpya. Sawa, nikacheze uwanja wa ugenini na naamini nitacheza vizuri.
Jeff, usiniache. Jeff.
Angel. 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 Nini nakuuliza?
Achana na mimi.
Angel. Nini nakuuliza?
Achana na mimi. Yaani nyie wanaume ni mateso, adhabu na upumbavu mtupu.
Unaposema kwamba mwanaume ni mpumbavu aliyekuwa amekuza kwenye ubavu wake, huo ndio upumbavu wenyewe.
Hivi kwa nini nyie wanaume hamridhiki na wanawake mlioko nao? Hivi kwa nini lakini?
Angel, ukimwona mwanaume kalizika na mwanamke mmoja, ujue ana upungufu kimwili.
Si upungufu kimwili, ni tamaa za mwili na ndo zinazosababisha mnapata maradhi.
Hapo Angel upo sahihi. Kiasili mwanaume kumbwa na tamaa. Mwanaume anapokuwa na mweusi humpenda mweupe. Na muonapo mwembamba mwenye shingo ya upanga humsahau chibonge mwenye vinyamanyama. Sasa ili kumkomoa mwanaume ni kumpafua tu macho.
Sipo tayari kumsikiliza mpumbavu mwenye akili za mwerevu.
Mama yangu umeniponza.